Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai huna afya njema. Siku ya leo ningependa nikuletee faida lukuki ambazo zinatokana na manjano au tunaita binzari, iwe ya unga au mbichi. Lakini mbichi inakuwa na nguvu sana, lakini hata ya unga unaweza ukatumia bila shida. Wazungu hasa Waingereza wanaita curry powder na Wamarekani wanaita tumeric. Manjano ina faida nyingi sana. Tunasema ni antiviral, inapambana na virusi kwa kiasi kikubwa katika mwili wa binadamu. Lakini pia ni antioxidants, ni kiua sumu. Lakini pia ni antibacteria, inapambana na bakteria katika mwili wa binadamu, wale bakteria wabaya. Kwa hiyo unapotumia tumeric au manjano au binzari, basi faida yake ni kubwa sana. Kati ya vitu ambavyo vinapambana na carcinogenic agent au kemikali ambazo zinapelekea au zinasababisha saratani au kansa, mojawapo ni tumeric au manjano. Ukizoea au ukiwa na desturi ya kutumia tumeric mara kwa mara, utaona maajabu katika mwili wako. Lakini pia inasaidia sana hata ngozi kunawiri na kukaa vizuri. Inasaidia sana melanin katika ngozi kukaa vizuri kabisa, na pia inafukuza free radicals, sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako. Uwe na desturi ya kutumia tumeric au manjano mara kwa mara, aidha kama majani yako ya chai au kwenye vyakula vyako mbalimbali, au unga wake kwenye uji au maziwa au maziwa mgando, itakusaidia sana. Tumeric ikiwekwa pamoja na maziwa mgando inafanya maajabu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestion system, pamoja na kwenye ngozi, yani ngozi itanawiri na itakuwa na muonekano wa kipekee sana. Inaimarisha kinga binadamu kwa kiasi kikubwa, yani kinga zako zitakuwa imara endapo utatumia manjano mara kwa mara, kwa sababu ina phytochemicals nyingi sana ambazo hufanya vizuri. Manjano pia inaweza kukusaidia kuepukana na sumu ambazo tunazivuta kwa njia ya hewa, kama hizo ambazo zinatokana na smoke cars, yani zile moshi ambazo zinatoka kwenye gari au ile carbon dioxide inapoingia kwenye mfumo wa mapafu, basi unapotumia manjano inaweza kakiondoa na kutoa hiyo sumu. Lakini pia ni nzuri sana kwa ajili ya joints au viungio katika mwili wa binadamu, tofauti na tangawizi. Tangawizi ni nzuri kwa mifupa, lakini ukizidisha zaidi inaweza ikaleta matatizo kwenye viungio. Lakini unapotumia tumeric hata mara ngapi, basi mifupa itaendelea kudunda na joints zitakuwa vizuri kabisa. Hivyo basi sisemi kwamba tusitumie tangawizi, bali tutumie kwa kiasi ambacho kinahitajika. Usizidishe sana matumizi ya tangawizi katika mwili wako. Pia inasaidia ubongo au brain kukaa vizuri kabisa na kukuepusha na stress au sonona. Utabaki salama kabisa. Inasafisha mwili kwa ujumla wake na kukuepusha na magonjwa ambayo ni nyemelezi, tunaita silent killer. Lakini kitu cha muhimu sana unapotumia tumeric au manjano cha kuzingatia ni kwamba manjano kama yenyewe ufyonzaji wake tumboni huenda taratibu sana. Ili manjano iweze kufyonzwa kiurahisi na kufanyiwa mchakato na ini pamoja na kuta za tumbo, inatakiwa tuambatanishe pamoja na black pepper au tunaita pilipili manga. Unapoambatanisha pilipili manga na manjano kwa pamoja, inaenda kurahisisha ufyonzaji wa manjano kwenda haraka zaidi, tunaita bioavailability, yani ile absorptions, yani ile ufyonzaji wake itaenda haraka zaidi katika mwili wako. Kwa hiyo chukua unga wa pilipili manga, changanya na unga wa manjano vizuri kabisa, alafu huo unatumia aidha kwenye uji au maziwa au maji ya moto, itasaidia sana, kwa sababu pilipili manga inayo phytochemicals moja inayoitwa piperine ambayo inaenda kusaidia au kurahisisha ufyonzaji wa manjano kwenda haraka zaidi katika tumbo lako kuliko ukitumia yenyewe. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Kama utakuwa na swali, dondosha kwenye comment hapo. Asante na ubarikiwe sana.